Tuko hapa Songea mkoani Ruvuma kwa ajili ya kutekeleza programu yetu ya mtaa kwa mtaa kukusanya filamu za kuwania tuzo za filamu kwenye tamasha la tuzo za filamu la mwaka 2022. Kama mnavyofahamu, mwaka jana kwa mara ya kwanza kabisa serikali ilianzisha mchakato wa tuzo ambazo zinaendeshwa na serikali ambao kilele chake kilifanyika pale jijini Mbeya, na mwaka huu pia kama mwendelezo tunategemea kwamba kilele kitafanyika jijini Arusha. Kama nilivyosema, tuko hapa Songea mkoani Ruvuma mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawafuata wadau katika maeneo yao na kutoa fursa za wao kushiriki katika matukio mbalimbali yanayoandaliwa ya kitaifa. Kama mnavyofahamu, wizara yetu inatekeleza programu ya mtaa kwa mtaa ambayo hii inatutaka tutoke ofisini na kuwafuata wadau katika maeneo yao ili kuibua vipaji. Kwa hiyo tamasha la tuzo za filamu nalo ni sehemu ya programu ile ambayo kwa sasa tunawafuata wadau katika maeneo yao na kuibua vipaji. Tunafahamu kabisa hapa Songea au mkoani Ruvuma kwa ujumla, tuna uhakika kabisa tunaweza tukapata mwigizaji bora wa kiume, tunaweza kupata mwigizaji bora wa kike, wako madirekta wazuri sana wa filamu, wapo macinematographer na wengine. Kwa hiyo bodi ya filamu kupitia hii programu ya tuzo tumeamua kabisa kuingia mtaani na kuja kuzisaka filamu ambazo zitawania tuzo. Leo tuko hapa Songea Ruvuma kutoa fursa kwa wadau kushiriki. Lakini kwa namna moja au nyingine kuna wadau ambao wanaweza wakashindwa kufika katika eneo hili au kutumia fursa hii kwa siku ya leo ambao tuko hapa. Lakini sisi tumeandaa utaratibu mzuri sana ambao kila mmoja anaweza kupata nafasi ya kushiriki kupitia ofisi za maafisa utamaduni walioko katika mikoa na halmashauri zote nchini. Ni kituo chetu mojawapo cha kukusanya filamu. Kwa hiyo mdau yoyote ambaye yuko eneo lolote lile, endapo atakosa fursa hii ya sisi timu yetu kupita, basi anaweza kuwasilisha filamu yake kwa afisa utamaduni na akapata huduma. Lakini si hivyo tu, sio lazima usafiri tena kwenda kwa afisa utamaduni. Pia tumeanzisha mfumo rasmi wa kuweza kupokea filamu ambapo mdau anaingia tu katika eneo la browser pale, anaingiza pale website yetu ambayo tunasema ni tafa.info kwa maana ya Tanzania Film Festival Awards ambayo ni taffa.info. Basi akiingia pale ndani atapata taarifa zote za namna kama mnavyoona watu wanajaza fomu mbalimbali. Ukiingia katika mfumo ule, mfumo unakuwa ni vile vile, taarifa zilizoko katika fomu zinakuwa ndo zile zile zilizoko katika mfumo. Alafu sasa pale ataweka link kwa ajili ya kuupload kazi yake na sisi tutaipokea kutoka sehemu yoyote alipo.
Bwana, hapa leo tupo katika mchakato wa kuwasilisha filamu kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha kugombania filamu bora. Kwa hiyo mimi kama mdau, mimi kama msanii nimepata chachu ya kuingia katika kinyang'anyiro hiki ili kuweza kuona kwamba sio lazima kushinda tu, lakini pia sometimes kuna kujifunza mambo mengi sana utavyoingiza filamu yako katika vinyang'anyiro kama hivi au tunzo kubwa kama hizi, kwa sababu kunakuwa ni na filamu nyingi sana tofauti tofauti. Lakini pia mimi binafsi nimefarijika na nimeingiza filamu zangu huku. Ya kikubwa ni kuona kwamba namna gani na mkoa wa Ruvuma au sisi wasanii wa mkoa wa Ruvuma tunapiga hatua au kuingia katika vinyang'anyiro vikubwa vya filamu kama hivi ili tuweze kujifunza na sisi au kuona tunafikia wapi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi nawashauri kama kuna wasanii wengine katika mkoa wa Ruvuma na maeneo vingine na vijiji vyake labda wilayani, wangejaribu nao kuingiza filamu zao sehemu kama hizi ili tuweze kuona kwamba mwisho wa siku tunafikia wapi, kwa sababu hata kama isiposhinda, lakini ukiingiza huku pia itakuwa kuna kitu utakuwa umeongeza, kwa sababu filamu itakuwa watu wameitazama, wameipigia kula na wamesha kuona pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi niseme tu asanteni sana, nashukuru sana.
Sisi tunashukuru sana kwa bodi ya filamu kuja huku Songea. Kiukweli wametufundisha mambo mengi sana na vitu vingi sana, tumeenjoy. Na pia tunashukuru serikali. Kweli tulikuwa hatujui vitu vingi, ila wamefika hawa tumejua vitu vingi na tunaendelea kujifunza. Tunaomba waendelee kuja hapa Songea ili tuendelee kujifunza. Sisi tunawashukuru sana. Changamoto kubwa ni kufika sokoni. Vitu vyote kufika sokoni, hiyo ndio changamoto, lakini Tunaamini kwamba hawa ambao wamefika hapa tunajua kwamba tutafika mbali na vitu vyetu vitaonekana na tutaonekana huko mbali.
Tumejifunza mengi kupitia hawa, ila tunashukuru serikali sana, tunashukuru sana. Tunaomba serikali mtuangalie na sisi ili tuwe kwenye majukwaa makubwa, maana tupo tu huko, tulikuwa tujui, tumejifunza mengi kupitia hawa. Ila kikubwa zaidi tunaomba sapoti zenu sana sana sana. Kama mimi binafsi ni msanii wa huku, tunaomba ni kikubwa sana ili tuendelee kukua kisanaa zaidi. Pia tumejifunza mambo mengi sana kupitia bodi ya filamu, hususan tulikuwa hatujui mambo mengine, ila tumejifunza kwa kupitia hawa viongozi waliokuja.